Hii ni Udambwi Media, karibu tena mtazamaji, usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata video hizi. Mkazi wa Kilimahewa wilayani Ilemela mkoani Mwanza, Saidi Hussein mwenye umri wa miaka 38 na Leonard Stefano mwenye umri wa miaka 37, mkazi wa Ibungilo wilayani humo, wameshikiliwa katika mahakama ya wilaya ya Ilemela na kusomewa shtaka lenye makosa 6 ikiwemo kuuza petroli na diesel bila leseni. Washtakiwa hao wamesomewa shtaka hilo katika kesi ya jinai nambari 146 ya mwaka 2023 ambapo wanadaiwa kutenda kosa hilo kinyume na kifungu nambari 131 sehemu ya kwanza na ya 4 cha sheria ya petroli toleo nambari 21 ya mwaka 2015. Pia wanadaiwa kutenda kosa hilo kinyume cha kifungu nambari 131 sehemu ya kwanza na ya 4 cha sheria ya diesel toleo nambari 21 ya mwaka 2015. Wanadaiwa kutunza petroli kinyume cha sheria ya kifungu nambari 178 sehemu ya kwanza na ya tatu cha sheria ya petroli ya mwaka 2015 toleo nambari 21. Makosa mengine katika shtaka hilo ni kuuza mafuta ya petroli bila kuwa na vifaa vya kiusalama kinyume cha kifungu nambari 179 sehemu ya kwanza na ya pili ba ya sheria ya petroli toleo nambari 21 ya mwaka 2015 na kuuza vifaa kinyume cha sheria kifungu nambari 179 sehemu ya kwanza na ya pili cha ya sheria ya petroli toleo nambari 21 ya mwaka 2015. Pia kukutwa na mali zinazosadikika kuwa za wizi kinyume cha kifungu nambari 312 sehemu ya kwanza ba cha sheria ya petroli toleo nambari 21 ya mwaka 2015. Akisoma mashtaka hayo mbele ya hakimu mkazi wa mahakama ya wilaya ya Ilemela Fortunatus Kabaja, mwendesha mashtaka wa serikali Mwanahawa Changale amesema washtakiwa walitenda makosa hayo Septemba 23 mwaka 2023 eneo la Bwiru wilaya ya Ilemela mkoani Mwanza. Changala ameongeza kuwa washtakiwa hao walikamatwa na maafisa wa polisi wakiwa na lita 5 za mafuta ya petroli na lita 235 za mafuta ya diesel na mipira 23 ya plastiki, vyote vikiwa vina thamani ya zaidi ya shilingi milioni 1 ikiwa ni kinyume cha sheria. Baada ya kusomewa mashtaka hayo, washtakiwa wameshindwa kukidhi masharti ya dhamana ambayo ni kuwa na wadhamini wawili, kila mmoja akiwa mtumishi wa serikali na kila mmoja barua ya uambatanisho na kusainiwa na bodi ya dhamana yenye thamani ya milioni 10, kisha kurejeshwa rumande ambako amepewa muda wa siku moja kukamilisha vigezo hivyo, huku shauri hilo likiahirishwa hadi Oktoba 4 mwaka huu. Nikukumbushe tu usisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Udambwi Media ili uweze kupata haya na mengine mengi.